Ali Mahamudu ni mtafiti msaidizi kutoka kituo cha utafiti TALIRI Mpwapwa, na kama taasisi mbele yenu hapa wameleta teknolojia ya mbuzi ambao wameboreshwa kupitia madume ya kisasa na mbuzi wetu wa asili. Upande wangu wa kushoto ni mbuzi aina ya boa, ni mbuzi wa kisasa ambao wao wameletwa kwa tafsiri ya kwamba taasisi kama taasisi inafanya tafiti, lengo kubwa ni kuongeza tija ya uzalishaji wa hawa mbuzi waliopo wa asili, ili mwisho wa siku kuongeza kipato kupitia maziwa pamoja na nyama. Mbuzi huyu aina ya boa, mbuzi huyu anaweza kutumika kuboresha koo au mbali ya mbuzi wa asili waliopo, mfano kama Gogo White na mbuzi wengineo pia. Lakini pia kama taasisi ishia kufanya tafiti zake na kuzalisha mbuzi ambaye anaitwa Malia Goat. Huyu Malia Goat ni mbuzi ambaye ametokana na upandishaji wa koo aina tatu ya mbuzi. Mbuzi wa kwanza alikuwa ni Kamorai ambaye mchanganuo wake ni kama 55%, lakini mbuzi wa pili ni boa ambaye ni kama 30%, lakini pia na mbuzi wa mwisho ni mbuzi wa asili. Na ukiangalia kwa ukitokea upande huu unaozungumzia upande wangu upande wa kushoto kuelekea upande ule, pia tuna mbuzi pia wengine ambao ni buha. Hawa mbuzi ni mbuzi wa asili pia, wanapatikana Kigoma. Ni mbuzi wazuri na wana uwezo mkubwa wa kuzaa, wanazaa kati ya watoto watatu, wawili mpaka watatu. Lakini pia nje ya hapo pia tukiangalia huyu Malia Goat, Malia Goat yeye ana uwezo wa kutoa nyama za kutosha pamoja na maziwa ya kutosha. Kwa hiyo ni mbuzi ambaye amewezwa kutengenezwa katika mazingira ambayo anaweza akastahimili mazingira yetu, ana umbile kubwa, lakini pia hata kibiashara kwa mfugaji anaweza kafuga na kupata faida. Hivyo pia kama taasisi ya utafiti wa mifugo, makao makuu yanapatikana kwa Dodoma mjini, lakini pia taasisi ina vituo vyake vya hapa kwenye hizi wilaya za karibu. Mfano kuna wilaya ya Kongwa, kuna kituo cha utafiti, lakini pia wilaya ya Mpwapwa. Hivyo basi tunawakaribisha pia watu wote kuja kutembelea katika banda letu la mbuzi ambalo liko chini ya Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, ili uweze kujionea teknolojia zalishwa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania.
Kwa majina naitwa Eric Mbisha, natokea Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, kituo cha Mpwapwa, almaarufu kama TALIRI Mpwapwa. Mbele yenu tumewaletea teknolojia za wanyama na mnaowaona hawa wote ni madume, lakini ni madume aina ya Mpwapwa. Ng'ombe hawa ni zao la utafiti ambao umefanyika pale Mpwapwa, na ng'ombe hawa wana sifa zifuatazo. Ng'ombe hawa wanastahimili mazingira ya nyandakame, hususani sisi ambao tuko hapa kanda ya kati Dodoma, mikoa ya Manyara pamoja na mikoa ya Singida, ambapo kunakuwa na uhaba wa malisho lakini pia na uhaba wa mvua. Ng'ombe hao wana sifa ya kustahimili sana mazingira hayo na wana sifa fulani ya kipekee zaidi. Pia wanastahimili hayo magonjwa, lakini pia tofauti na wale ng'ombe wa asili tulionao, hawa wana tija kubwa kiuzalishaji ukilinganisha na wale ng'ombe wa asili ambao tunawafuga kule vijijini. Kwa mfano, wana uwezo wa kuzaliwa na uzito mkubwa, lakini pia wanakuwa kwa haraka. Na kwa mfano mnavyoona hapa mathalani, hawa ni wana mwaka moja na miezi 7, lakini tayari wanaonyesha wana kilo 150 na kuendelea. Hivyo basi tumewaleta ng'ombe hawa kwa ajili ya wafugaji wetu waweze kujipatia teknolojia hii, waweze kununua, na wanauzwa shilingi 850,000. Lakini kule kituoni tunauza shilingi 800,000. 850,000 kwa sababu tumeshawaleta hadi hapa. Hivyo wanakaribishwa kuweza kuwanunua na ili waweze kupata fursa ya kuboresha mifugo yao ili iweze kuwa na tija kubwa kiuzalishaji. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Liberatus Katabazi, ninafanya kazi na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI, na tuko kituo cha Kongwa. Lakini kwa hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane tuko kwenye banda la Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi chini ya Taasisi ya Utafiti. Kama ambavyo mnajua, maonyesho ya Nane Nane Ni sikukuu ambazo zinawahusu sana wafugaji na wakulima, na tumelenga kuleta teknolojia mbalimbali ambazo zinalenga kutoa elimu kwa wafugaji. Sasa katika banda letu tunayo mifugo mbalimbali akiwepo mnyama punda. Tumemleta punda, lengo kubwa ni kuelezea umuhimu wa mnyama huyu katika jamii yetu na kazi zake ambazo anazifanya katika jamii za usafirishaji, lakini pia punda kama mnyama ambaye analeta kipato kwenye familia zetu. Kwa nini tunamleta punda eneo hili? Tunamleta punda kwa sababu punda kama wanyama wengine ni mnyama ambaye amesahaulika, mnyama ambaye imefika mahala jamii haimchukulii kwa uthamani ule unaotakiwa. Sasa wizara kupitia taasisi zake imefika mahala pa kuona kwamba punda naye ni mnyama ambaye tunatakiwa tumthamini, lakini pia tuhakikishe kwamba anapewa haki zake kama wanyama wengine. Hivi karibuni kumekuwepo na hali ya wanyama hawa kuteseka, wanapewa ukatili mkubwa, wanachinjwa ovyo ovyo, na hilo tunashukuru kwamba wizara kushirikiana na mashirika mbalimbali au wadau mbalimbali kama Brooke East Africa, lakini pia Inades Formation, wadau kama ASPA wakishirikiana na TALIRI, tumeweza kushirikiana nao katika kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu ya kuwastawisha wanyamapunda, na mpaka sasa hivi tuna mradi ambao unaendelea wa ustawishaji wa wanyamapunda wa wanyamakazi hawa katika maeneo mbalimbali kama Iringa na Dodoma pamoja Kondoa na Arusha. Sasa katika banda letu ukija utajipatia elimu inayohusiana na punda na kujua kabisa kwamba punda kumbe naye punda anatakiwa kupewa haki zake kama wanyama wengine. Punda anatakiwa apate matibabu kama alivyo ng'ombe, punda anatakiwa apate chakula kizuri kama alivyo ng'ombe au mbuzi. Lakini pia kupitia punda tunataka tuonyeshe jamii kwamba punda akitunzwa vizuri anaweza kupunguza ukali wa maisha hasa kwa wananchi wanaomtumia, hasa mazingira ambayo ni magumu sana, ambayo hayafikiki na zile huduma mbalimbali za kijamii. Kwa ufupi niweze kuwakaribisha katika banda letu la TALIRI. Tuko hapa wadau na wataalamu. Mimi kama mtafiti nikishirikiana na wadau wengine tutakuwepo kuhakikisha kwamba tunakupa elimu kuhusu mnyama punda na kazi zake anazozifanya. Karibuni sana sana sana, na tutafurahi sana kuwaona.